Naam, hapa ni katika sanamu ya askari iliyopo katika makutano ya barabara ya Mkunganya, Maktaba, Samora pamoja na Azikiwe. Sanamu hii imekuwepo hapa tangu mwaka 1927 ikiwa ni kumbusho wa askari wenyeji wa Afrika waliopigana katika vita ya kwanza ya dunia kuanzia mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Kwa sasa sanamu hii ni utambulisho wa jiji la Dar es Salaam na sehemu pia ya utalii.
Jiji la biashara na hekaheka Tanzania linaloongoza kwa kasi ya ukuaji barani Afrika.
Kwa sasa idadi yake ikiwa imefikia wakazi takriban milioni 5.3, na hii ikiwa ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Karibu ni kutembeze. Mimi ni Hilda Foya.
Ukifika hapa utajionea ukuaji wa miundombinu ikiwemo daraja la Nyerere lenye urefu wa mita 680 linalounganisha eneo la Kurasini na Kigamboni likiwa na mvuto hasa wakati wa usiku kwa sababu ya taa za kumetameta. Daraja la juu la Ubungo tangu mwaka 2020. Daraja la Manzese likiwa kama kituo cha kupiga soga. Majengo ya PSPF Twin Tower miongoni mwa majengo marefu hapa Dar es Salaam. Soko la samaki la kimataifa Feri kuanzia mwaka 2002. Uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa Temeke, Dar es Salaam tangu mwaka 2007, wenye uwezo wa kubeba watu wasiopungua 60,000, ikiwa ni mkubwa zaidi kwa Tanzania na wa 11 barani Afrika. Daraja la Tanzanite linalopita katika fukwe wa bahari ya Hindi pembezoni kidogo mwa kitovu cha jiji, na muonekano wake ukiwa ni kivutio tosha cha jiji hili la bandari. Jiji la Dar es Salaam lina sifa ya kuwa na hoteli mashuhuri na zenye hadhi ya nyota 5 pamoja na fukwe ambazo ni vivutio muhimu kwa wakazi na wasio wakazi, kwani hutoa muda kwa familia kufurahia bahari. Pwani ya Coco ni miongoni mwa fukwe mashuhuri yenye mandhari mwanana, ikiwa na migahawa ya aina mbalimbali, sehemu za chakula na burudani. Pamoja na haya yote, kuna mengi ya kufanya ukiwa katika jiji hili.
Niko hapa katika pori la akiba la Pande linalosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA. Yapo mengi kweli kweli ya kufanya hapa, lakini kabla ya hayo mengi ni kujuze tu namna ya kuweza kufika hapa. Ukiwa unatokea barabara ya Bagamoyo Road kutoka kituo cha basi cha Bunju B utatumia kilomita 8 pekee, lakini ukiwa unatokea kituo cha Mbezi kwa Yusuf utatumia kilomita 16, na hii ni kupitia barabara ya Morogoro Road. Sasa hayo mengi ambayo nimekujuza, karibu tuweze kutembea pamoja. Habari Mustafa.
Safi, karibu sana.
Salama, asante sana.
Asante sana. Karibu.
Asante.
Kwenda kujionea vivutio ambavyo viko pori la akiba Pande.
Naam, shukrani sana. Asante.
Sana.
Pori hili lilitangazwa kuwa la akiba mwaka 1952. Linazungukwa na vitongoji vya Mpiji Magohe, Kibesa, Msakuzi na Mbopo.
Karibu sana hilo.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Yeah. Kama unavyoliona eneo letu hili, hii ndio eneo ambalo ni la picnic site. Wageni wetu wengi ambao wanatembelea pori la akiba Pande wamekuwa wakija hapa katika mazingira haya kama unavyoyaona, mazingira ambayo ni yana mandhari nzuri. Wamekuwa wakipata breakfast hapa, wanapata lunch. Yeah. Na wageni wengi wanaotembelea hapa ni wale ambao wanafanya nature walk, wanafanya trail run baada ya kukimbia kilomita 5, kutembea kilomita 5, 10 mpaka 20. Basi haya ni maeneo ambayo huwa wanapumzika na kupata mandhari nzuri kama unavyoona hilo mbele hapo ni bwawa Ambao ni moja ya kivutio kikubwa sana katika pori la akiba Pande. Sasa hivi kidogo jua limekuwa kali. Kwa hiyo kama unavyoona kidogo limepungua. Mara nyingi kipindi cha mvua huwa linajaa mpaka juu huku. Kwa ni moja ya kivutio ambacho kivutio kikubwa sana. Vile vile wanyama ambao wanapatikana ndani ya pori la akiba Pande. Hii ni moja ya bwawa ambao ni muhimu sana kwao. Kipindi cha asubuhi, kipindi cha jioni utawakuta wanyama hapa wanakunywa maji, wanaendelea na shughuli zao. Hata ndege pia wanaitegea bwawa hili. Lakini ni natural dams ambao inapatikana pori la akiba Pande.
Hapa ni picnic site, sehemu ambayo wageni huketi na kujiburudisha na mandhari na vitafunwa mbalimbali. Wengi hupumzika hapa baada ya kufanya matembezi katika mazingira asilia, yaani nature walk, na kukimbia, trail run.
Hali ya hewa ya hapa huifanyia kufananisha na huko sehemu ulikotoka. Unasikia hewa safi kabisa ambayo inapatikana ndani ya pori la akiba Pande. Kama unavyoona Hilda, huu ni msitu wa pori la akiba Pande. Ukiuona kwa karibu hapo unafahamu mdogo. Eneo hili lina ukubwa wa kilomita 15.39 za mraba. Na humu ndani kuna vivutio vingi sana. Nadhani tutapata fursa ya kutembea na kujionea vivutio tofauti tofauti. Hapa ni mwanzo tu. Hii ni kempu yetu, Msakuzi Camp ambayo inapatikana katika pori la akiba Pande. Wageni wanaokuja kutembelea hapa watapata nafasi ya kukemp kama unavyoyaona matenti yetu hapa yanaonekana. Na wewe wageni watakapofika hapa kipindi cha jioni tunatoa huduma ile ya campfire. Unajua kipindi cha jioni kuna wageni ambao huwa wanapenda kupumzika maeneo kama haya kwetu hapa ya nje, basi wanawasha moto, wanaota huko wakibadilishana mawazo. Kingine huduma ambayo tunaitoa hapa kwa wanafunzi makundi kwa makundi. Nadhani umeweza kujionea baadhi ya vivutio vinavyopatikana ndani ya pori la akiba Pande na mandhari nzuri ambayo iko pori la akiba Pande. Nadhani unaweza ukafikiri kwamba huko nje ya Dar es Salaam, lakini hii ni Dar es Salaam.
Ni kama vile si Dar es Salaam, lakini amini usiamini, hapa ni Dar es Salaam, moja kati ya maeneo ambayo unaweza ukatulia ukiwa na ndugu, jamaa na hata marafiki zako wakati wowote ule unaweza ukafanya hivyo. Sasa yapo bado maeneo mengi ambayo mimi na wewe tunaendelea kuyatembelea. Ni kazi kwako tu kuendelea kusalia nasi ili kuweza kujionea.
Hello.
Hello, umependeza.
Asante, mambo.
Salama kwema.
Karibu sana, naitwa Ana Sonelo, hapa ni Makumbusho ya Taifa, sehemu ambayo unaweza ukajifunza historia pamoja na utamaduni wa Mtanzania. Karibu ndani.
Makumbusho ya Taifa Dar es Salaam ni jengo la makumbusho lililoko sehemu ya kihistoria Ilala, mkabala wa barabara ya Shaban Robert na Samora, na kwanza nikataka kufahamu wastani wa idadi ya watu wanaofika hapa.
Ila sometime wanaweza wakaja 1000 na zaidi, siku nyingine wanaweza wakawa 50 mpaka 100, kwa sababu wageni wengi tunaowategemea hapa sisi ni wanafunzi. Tunapokea wanafunzi wengi sana kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Yeah. Na wageni kutoka nje ndio wengi wanatembelea makumbusho.
Hili ndio jengo la kwanza hapa.
Yeah, historia, ngoja nikupe historia kidogo makumbusho ilianzaje? Makumbusho ilianza toka kipindi cha mkoloni, wakati wa Mwingereza. Alianza Mjerumani, baadaye vita ya kwanza ya dunia Mwingereza akawa ameshinda. Kwa 1937 gavana wa mwisho ambaye alikuwepo hapa Tanzania ndo alileta hiyo idea ya kujenga hilo jengo letu la kwanza unaloliona hapo. Lengo ilikuwa ni kumkumbuka mfalme wao wa kwanza, alikuwa anaitwa King George wa tano. Alifariki mwaka 1937. Kwa hiyo walianza implementation ya kujenga 38 na 1940 ikazinduliwa. Kwa humo waliweka baadhi ya vitu vyao vya kitamaduni, lengo lao tujifunze utamaduni wao, kumkumbuka huyo King George, lakini pia kuna baadhi ya vitu vyetu walikuwa wamevikusanya, although walikuwa wanavitafsiri kwamba ni vitu vya kichawi na nini kama ngoma. Sisi tulikuwa tuna Mambo yetu jinsi ya kuwasiliana, ngoma mnatumia pembe nini.
Ngoma zetu zile za asili.
Kwa hiyo walikusanya vitu kama hivyo, walikuwa wanaviita witchcraft. Kwa hiyo sasa hivi sisi ndo tunabadilisha huo mtazamo wao kuita kwa jinsi vile sisi tulivyotakiwa kutafsiri.
Kwa hiyo mtu akifika hapa Makumbusho ya Taifa, ni vitu gani ambavyo anaweza akajionea?
Makumbusho kwa ujumla, makumbusho tuna makumbusho za aina tatu. Tuna historia, tuna arts, tuna biolojia, lakini tuna vitu vya kitamaduni pia. Exhibition zote tatu mtu anaweza kuona maonyesho ya aina zote tatu. Kwa hiyo tuna store ya historia, tuna store ya sanaa, tuna store ya arkeolojia na paleontolojia na mila. Huko sasa ndo kuna yale mambo yetu ambao wanaita ya kichawi.
Majina hayo ya kitaalamu.
Yeah. Na kuna wataalamu ambao wako huko wanakaa, kwa hiyo ukitaka kuenda huko ndo hivyo vitu vinahifadhiwa huko.
Kwa yapo mengi ambayo mtu anaweza akafurahia akija hapa.
Vingi sana.
Tujionee hayo mambo mbalimbali ambayo mtu anaweza akapata akiwa hapa.
Okay,
Ukiwa hapa utajionea fuvu la watu wa kale, ikiwemo fuvu lililogundulika Olduvai Gorge, ugunduzi uliofanyika saa 4 asubuhi Julai 22 mwaka 1959.
Lakini tuna hati ya uhuru iliyosainiwa na Malkia Elizabeth wakati tumepata uhuru, na aligonga muhuri wa moto, inapatikana hapo. Tuna ule mwenge wa uhuru wa kwanza kabisa ambao ulisimikwa Kilimanjaro. Tunao makumbusho
Utajionea pia ngao ya rais ambayo huishika wakati anaapishwa, maonyesho ya biolojia na maonyesho ya mila ambayo yanaonyesha historia ya Mtanzania.
sasa, kuanzia anazaliwa, anakuwa, anaoa, anaishi, na hapo kama unavyoona kuna sehemu kama kaburi hivi, atakapokuwa anakufa mwisho ndo wa maisha yake anakuwa hapo.
Pamoja na hayo, utaona pia historia ya chimbuko la binadamu na maisha ya kale ya binadamu. Ugunduzi wa moto na zana za mawe zilizotumika miaka milioni 2 iliyopita za kurahisisha maisha ya binadamu wa kale. Ipo historia ya Tanganyika kabla, wakati na baada ya uhuru, hii ikijumuisha wakati wa ukoloni katika enzi za utawala wa Waarabu, Wajerumani na Waingereza na harakati za wazawa katika ukombozi wa taifa mpaka uhuru. Zipo sanaa za miamba, ikiwa ni michoro yenye umri mkubwa zaidi ambayo ilichorwa na wanadamu kwenye uso wa miamba asilia, na zipo sanaa za kisasa ambazo hutumika hadi sasa katika kufikisha jumbe mbalimbali kwenye jamii. Kwenye historia ya makabila ya Tanzania, hapa yamewakilishwa na kengele iliyokuwa inatumika miaka ya nyuma kama mbiu na wananchi wa kabila la Kimakonde kama njia ya kuwasiliana. Kumbukumbu ya pikipiki ambayo iliwahi kutumiwa na mwanamapinduzi na rais wa kwanza wa nchi ya Msumbiji, hayati Samora Machel. Yapo mabaki ya wanyama ambao walisadikika kuwahi kuwepo kipindi cha nyuma ambao kwa sasa hawapo tena kutokana na mabadiliko ya kimazingira na tabia nchi. Ukiwa hapa Makumbusho ya Taifa unaweza kujionea na kujifunza kuhusu mabaki na historia ya shambulio la ubalozi wa Marekani nchini Tanzania na Kenya mnamo mwezi Agosti tarehe 7 mwaka 1998, ambapo pia imetengwa sehemu maalum ya ndugu wa wahanga wa shambulio hili kutoa salamu zao pindi wanapowakumbuka wapendwa wao waliopoteza maisha katika shambulio hili. Ana, naona hapa Austin Morris, Rolls Royce na Mercedes Benz.
Moja ya vitu vinavyovutia sana watu kuja hapa ni kuona haya magari ya kihistoria ambayo yalitumiwa na Mwalimu Nyerere kuanzia miaka 1950, ndio hizi Austin Morris kipindi cha tano. Lakini pale tuna pampu ya mafuta ambayo ilikuwa ni moja tu iliwekwa Keko.
Ilikuwa ina uwezo wa kujaza lita 10, 5, 5. Kwa hiyo unajaza lita 10, mafuta yakiisha unarudi tena. Hili liliachwa na gavana wa mwisho wa Kiingereza Richard Turnbull baada ya kupata uhuru. Kwa hiyo Mwalimu aliendelea kulitumia hili mpaka Mwinyi amelitumia. Na ile gari nyingine inayofuata pia ni gari ambayo Mwalimu alipewa kama zawadi na serikali ya Uingereza. Pia ilitumika kwa shughuli za kiserikali. Unaona ina sehemu mbili za kuwekea bendera. Kwa upande mmoja inakaa bendera yetu ya Tanzania, lakini na upande mwingine inakaa bendera ya yule mgeni aliyetutembelea. Na hizi gari mbili za mwisho, hii ni Benz, yes.
Mercedes Benz.
Hii ilitumika wakati wa East Africa ile ya kwanza kabisa, Tanganyika, Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo nchi zote tatu zilikuwa zina gari kama hii. Wageni wakitoka either Kenya au Uganda wakija kutembelea Tanzania walikuwa wanapewa gari hiyo, na sisi wa kwetu wakitoka Tanzania kwenda Kenya au Uganda walikuwa wanakuta gari kama hii hii tunayoiona hapa. Hiyo gari ya mwisho hapo ni Mercedes Benz pia. Ni gari ambayo Mwalimu alipewa kama zawadi baada ya kumaliza muda wake. Yeah, na ndo gari iliyombeba Mwalimu kutoka nyumbani kuelekea airport alipoumwa.
Wakati anapelekwa kwa matibabu.
Yeah. Kwa hiyo sasa baada ya Mwalimu kufa, mama aliona ni busara, familia ya Mwalimu ikaona ni busara kuleta gari hiyo ije ikae hapa, ikiwa ni sehemu ya magari ya kihistoria ambayo yalitumiwa na Mwalimu Nyerere. Yeah.
Makumbusho haya ya Dar es Salaam ni sehemu ya makumbusho ya kitaifa ya Tanzania pamoja na kijiji cha makumbusho Dar es Salaam.
Tumetoka kujionea katika makumbusho ya taifa mambo yalivyo, na hapa sasa tuko katika kijiji cha makumbusho, eneo la makumbusho, sehemu ambayo unaweza ukapata kuona ama kwa kujionea nyumba asilia kabisa za Mtanzania za makabila mbalimbali. Na hapa ni soko pia ambalo utapata bidhaa mbalimbali za kiasili. Karibu jione.
Idadi kubwa ya bidhaa hapa zikiwa ni kazi za mikono ya wazawa.
Yapo mengi ambayo unaweza ukapata ukitembelea hapa katika kijiji cha makumbusho, ikiwemo bidhaa hizi mbalimbali za kiasilia ama za kitamaduni, lakini kuna ngoma pia za makabila mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania.
Hizi ni ngoma kutoka enzi na enzi, kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika. Nyingi huchezwa kipindi cha mavuno. Kwa sasa zinaendelezwa ili zisipotee. Kikundi hiki cha Nchabwede, maana yake ngoma za mababu wa kale.
Nchini Tanzania inakadiriwa kuwepo kwa makabila zaidi ya 120 ambayo hupatikana katika mikoa yote nchini. Licha ya idadi kubwa ya makabila na lugha, lugha ya Kiswahili ndiyo lugha inayounganisha Watanzania.
Kutoka ardhini mpaka hapa nilipo ni urefu wa mita 16.3 na ni katika makutano ya barabara ya Sam Nujoma, Nelson Mandela pamoja na barabara ya Morogoro. Na hapa ni katika wilaya ya Ubungo, ikiwa Dar es Salaam ina wilaya nyingine kama vile Kigamboni, Kinondoni, Ilala pamoja na Temeke. Na ndani ya wilaya zote hizi yapo mengi ya kufanya, lakini kuna fursa kubwa ya uwekezaji.
Karibu Dar es Salaam. Karibu Tanzania.